Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nataka kuomba mawaziri ambao wako hapa wasimame, tuwatambulishe kwa wananchi na waombolezaji. Pale mwisho ni waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir. Hapo mbele yangu ni waziri wa usalama wa taifa Onesimus Kipchumba Murkomen. Dada yetu ambaye anatoka kaunti hii, waziri wa ulinzi Soipan Tuya. PSs kama wako, naomba tusimame, sijui kama tuko wengi. PS Aurelia Rono ambaye anatoka hapa Bomet, PS Cabinet Affairs, no, Office of the Prime Cabinet Secretary. PS Rono Kiprono kutoka Kericho, PS for Agriculture, and PS Korir, PS for Water. Asante. Anatoka hapa huyu PS Korir. Ni vile tuko katika maombolezo, ningeuliza ile swali naulizanga, lakini leo sio siku hiyo. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, ya kwamba tumempoteza mwenzetu, na mimi nitoe rambirambi kama wale wengine ambao wameongea mbele yangu na kutakia familia za ndugu yetu na ndugu zake, ndugu wote ambao walikuwa wanafanya kazi naye, niwatakie baraka ya Mwenyezi Mungu ili waweze kuendelea hata kama tumeachwa na mzigo mzito kwa sababu ya wapendwa wetu ambao wametuacha. Mimi pia Mheshimiwa alikuwa rafiki yangu na tulifanya mambo mengi ya siasa. Leo sio siku ya kusema hayo mambo kwa sababu ya muda. Niseme tu sisi tumeachwa na mmoja wetu, na kwa niaba ya baraza la mawaziri ambalo tunaongozwa na rais kama kiongozi wetu, tumeandika rambirambi ambayo nitapeana nikienda kuketi. Nitaenda kupeana rambirambi ambayo ni kadi ambayo tumesaini tukiongozwa na rais na mawaziri wote kwa niaba ya serikali ya Kenya kusema pole kwa familia ya Mheshimiwa Ng'eno na familia zile zingine ambazo zimehusika. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru na niwaombe tuendelee kuwa watulivu, na Mungu atatupatia kiongozi mwingine ambaye ataendeleza kazi ya Mheshimiwa Ng'eno ambaye ilikuwa kazi nzuri. And I want to believe the president, as he leads us into the future, will help us to consolidate the vision, the ideas, and the interests and the priorities of the people of Emurua Dikirr that were championed by the Honorable Ng'eno, so that we can honor him in death the way we honored him in life.